Huyu naye sasa mtuonyeshe tu amekula waru. Na huyu lazima akuwe na Mkikuyu huyu. Hii si kabila ingine. Na hii kazi ya ukiateka ni kama tu utumwa hii, eh? Hata kama unapewa nyumba bure ndio ufanye hii kazi yote. Sasa utafanya aje? Hmm? Na maisha yenyewe ni ngumu. Ah, huyu kumbe yako.
Oh, habari caretaker.
Nzuri sana.
Nikusaidie aje?
Ah, nifuate kidogo. Kidogo tu.
Niambie, unajua mimi niko na shughuli kwa nyumba.
Unajua Masi, sasa ni miezi 3 hujalipa rent. Alafu niliambia landlord, hii nyumba yako haina mtu. Hiyo ndio advantage sasa. Bili ya maji hujalipa, bili ya stima hujalipa. Sasa tuachane na hiyo mambo yote haina maana. Nilikuwa nataka hivi, ukuwe demu yangu, alafu sasa kwa hii plot utakaa bure miaka zote utakaa hapa utawahi lipa rent. Unaona aje hiyo ofa? Eh?
Eh, yaani mimi Masi venye niko hivi, nikuwe demu ya caretaker. Mwenye ameshindwa kulipa nyumba, kazi ni kufagia plot mchana na usiku, mi nikuwe demu yake. Haya, tupelekane wapi? Hmm?
Unajua Masi, mimi najaribu kukusaidia tu. Eh?
Unajaribu kunisaidia na nakwambia mimi nimeshindwa kulipa rent.
Ah, sasa tunaona wewe uweze saidika, itabidi tume hapa kwa hii plot nitafute mtu mwingine akuja ishi hapa basi. Ama tu, hmm?
Kwanza wewe, unajua huyu landlord na mama yangu ni mandugu kabisa. Yaani hapa penye nakaa kwa mjomba yangu. Oh, sasa ndo nimekuja kuelewa. Mjomba wangu amekuwa anapiga simu, pesa zinaingia less. Kumbe hizi nyumba umekuwa unafanya nazo umalaya, si ndio? Eh? Umefanyia umalaya. Sasa ngoja nimpigie simu.
Ona Masi tusiende huko ona, eh? Hii ni mambo.
Ah ah, ngoja nimwambie taratibu kabisa kwa uzuri.
Hii ni mambo ya watu wakubwa tunaweza
We.
Connecting, connecting. Ah, you are deceiving.
ingiza wapi hapa? Masi!